Ni katika maeneo ambayo tunasema Mungu ameyapa kila aina ya upendeleo na nyinyi ni sehemu ya upendeleo. Kwanza kuwa tu kwenye malango yanaweza kufungua hizi fursa sio jambo rahisi. Manake hapa mtu akitaka kwenda Serengeti anaweza kaona ni nafuu alale Karatu. Mtu akitaka kwenda Ngorongoro au huku kwa ndugu zangu Manyara bado anaona hapa ni fursa kubwa. Kwa hiyo kwa center mnapata sifa ya kipekee Karatu kuwa kitovu cha utalii kwa upande wetu wa mkoa wetu wa Arusha na probably yawezekana kwenye ukanda wetu wa kanda ya kaskazini. Kwa nafasi hii ni muhimu sana tukaitumia kikamilifu. Na kwa nini tuitumie kikamilifu? Kwa sababu Mungu alivyotupendelea alafu akatupa na Rais Daktari Samia ambaye amethamini utajiri ambao Mungu ametupatia kwa kuamua kutangaza na kuifanya dunia ijue. Na ndio maana hata sisi tulipokaa kwenye timu yetu ya mkoa tukasema kipindi hiki na sisi twende na magari ya utalii. Kwa hiyo mwenyekiti wa halmashauri ya Karatu usishangae kwamba mbona huoni bendera na jina RC. Sisi tumesema kipaumbele tupromote utalii. Haiwezekani rais anafanya matangazo kwa duniani ya kuhamasisha watu utalii, afu sisi wasaidizi wake tena tulio wanufaika wakubwa huo utalii tumekaa tu kimya. Tunasema hapana, tuanze na sisi kampeni ya kuungana na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwezo wetu na nafasi zetu hizi, angalau tutapromoti utalii na uko wa ndani na uko wa nje. Manake hata wazawa nao wakiona kwamba kumbe utalii ni fursa kubwa, inaongeza tija kwenye maisha yao. Mambo ambayo tungetamani tu muongeze kasi kwenu nyinyi wana Karatu, kuwaonyesha kwamba wenyeji tunapata fursa ya kuwa na wageni ambao ndio pesa. Wageni wanaokuja wilaya yetu ya Karatu kwamba hawa wanatuletea pesa. Tutabadilisha namna ya kuongea nao, tutaelewa vivutio tulivyonavyo ili tuweze kuwashawishi wakae kwa muda mrefu zaidi. Tutaelewa umuhimu wa ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Hatutasubiri mtu atuchafulie usalama wetu, kwa sababu tunajua watu kuchafuliwa ni taifa letu na nchi yetu na sisi wenyewe, uchumi wetu wa moja moja unapotea. Tutaongeza tija katika kilimo kuhakikisha kwamba mazao tunayolima ya vitunguu, haya ya karoti, haya ya yote ya mboga mboga yanaenda kuchagiza katika huduma yetu ya utalii, kwa maana sisi kujitengenezea kipato. Kwa hiyo nitamani Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kaka yangu hapa mwenyekiti wa halmashauri, jambo hili lishuke mpaka kwa madiwani, liende mpaka kwenye vitu wa mtaa, wa vitongoji na wananchi wa feel proud, ili yule anayeendesha bodaboda, anayelima mchicha, anayeuza mafuta kwenye kituo cha sheli, anayehudumia kwenye hoteli awe na kauli, mtazamo na uelewa ya kwamba mgeni ndiye pesa yake. Tukishaelewa hivyo, tutawahudumia kwa namna ambayo mpaka wakitoka huko duniani wanarudisha taarifa kwamba da, tumeenda kwenye ile nchi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, alichotuambia wakati anazindua Royal Tour kule Marekani au Amazing Tanzania kule China, kweli ndio kile ambacho tumekikuta. Sababu lazima tufahamu rais wetu amefanya kazi kubwa sana, na moja ya jambo kubwa alilolijibu wakati anaulizwa na mwandishi alipokuwa pale California, nini mnachojivunia nchini kwenu? Alisema ukarimu wa Watanzania. Sasa neno hili alilosema la ukarimu wa Watanzania, lazima sisi wana Karatu na wana Arusha kwa ujumla tulidhihirishe kwa vitendo, kwa sisi ndio tunaokutana nao wageni. Kwa hiyo wakati rais hayupo, anakutana na mtu reception pale, yule ndio anataka kumuonyesha kwamba ule ukarimu aliosema Daktari Samia kumbe kweli upo. Anapokwenda kwenye chakula kule, akikutana na mtu kule, aone kwamba ninavyohudumiwa kumbe ni kweli nilichoambiwa. Anapoingia kwenye chombo cha usafiri, aidha kwa tour guide, kwa bodaboda, aone. Anapoenda kwenye vibanda vile vya ndugu zangu wanaotengeneza picha na kuchora, aone kweli hiki nilichoambiwa ndicho chenyewe. Kwa hiyo tuna kazi kubwa jamani. Tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunailinda heshima ya kiongozi wetu, lakini pia tunayatafasiri maono yake katika uhalisia wa maisha yetu ya kila siku.